Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kuzema Kurban.
Kuzena Kurban.
Ndio.
Hebu tuambie una maoni gani kuelekea mchezo wa leo? Mnaenda kuikabili Yanga ambayo inaonekana imejipanga upya kweli kweli.
Yaani mimi nasema hivi, tumekuja kuchukua ushindi wetu leo. Kwa sababu sioni timu ya Yanga ya kuifunga Simba leo hii. Yaani wakifunguka tunawapiga sio chini ya goli 7 leo. Na kama wakicheza kupaki sawa tutawapiga sio chini ya 4. Najiamini na kikosi walichonacho hao wageni waliokuja hawajui format watacheza mchezo gani leo.
Haruna Niyonzima amerudi.
Hata kama amerudi hajacheza hata mchezo mmoja, hajui format ya timu, unategemea nini?
Ushindi wa goli ngapi leo mashabiki wenu watarajie?
Leo kama wamefunguka Yanga sio chini ya 7.
Sio chini ya 7.
Na kama wao wamejipaki tunawapiga 3-4. Hiyo ya uhakika. Yaani ushindi wa leo wa uhakika.
Naam. Hebu bakia hapa hapa usikilize pia maneno ya mwenzako shabiki wa Yanga Afrika. Unaitwa nani?
Naitwa Muha kutoka Chalinze.
Hebu tuambie, umetoka Chalinze kwa ajili ya mchezo huu, unaitazamaje timu yako? Nini ambacho unawaambia wananchi?
Timu yangu iko vizuri na siwezi nikamwogopa mwanamke kwa sababu Simba na Yanga mimi ndo mwanzilishi. Simba ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ukimwoa akiwa mwembamba akinenepa usimwogope. Mimi nipo kwa ajili ya ushindani, nitapata goli langu moja, nitarudi nyumbani nitatulia.
Wanasema kikosi chao ni kikosi bora, na wanasema kwamba nyinyi wachezaji wenu hawajazoeana. Kwa hiyo leo kuna goli 7 lazima zidondokee kwenye nyavu zenu.
Na ukubwa wa poso wingi wa makamasi, naomba unielewe hilo.
Hamna, yani anachozungumza hata hakinaeleweki, yani ni kitu ambacho anaongea hakina ukweli ndani yake ndugu yangu. Huyu hebu fikiria, yani kushinda anasema goli moja. Yani hawajiamini pia hiyo goli moja wataipata.
Anasema goli moja ni mwanaume.
Mwanaume wakati sisi tunaamua kila siku huyu.